Marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri aliendelea kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania akiwa katika vyeo na madaraka mbalimbali.
Novemba 4 mwaka huu 2024, Tanzania ilimuaga kwa safari yake ya mwisho hapa duniani mkuu wa majeshi mstaafu ya ulinzi na usalama marehemu Jenerali David Musuguri aliyefariki dunia Oktoba 29 mwaka 2024 akiwa na umri wa miaka 104. Marehemu Jenerali David Musuguri amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele kijijini kwake huko Butiama, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Tumsikilize mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Jenerali Jacob John Mkunda akitoa taarifa wakati wa shughuli za mazishi ya marehemu Jenerali Musuguri.
Kufuatia maasi ya mwaka 1964, jeshi liliundwa upya ambapo Jeshi la Wananchi wa Tanzania lilizaliwa. Marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri aliendelea kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania akiwa katika vyeo na madaraka mbalimbali. Hivyo yeye ni miongoni mwa waanzilishi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania mwaka 1964. Alipandishwa vyeo hadi kufikia cheo cha jenerali na kuteuliwa kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, ambapo madaraka hayo aliyashika kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1988 alipostaafu rasmi utumishi wake jeshini na kurejea kijijini kwake hapa Butiama.
Marehemu Jenerali David Musuguri alifariki dunia Oktoba 29, 2024 akiwa hospitali ya Bugando jijini Mwanza. Alihudumu katika nafasi ya ukuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini kuanzia mwaka 1980 hadi 1988. Jenerali Musuguri alizaliwa tarehe 4 Januari mwaka 1920. Ndiye aliongoza vikosi vya kijeshi vya Tanzania kwenye vita ya Tanzania na Uganda mwaka 1978 1979, ambapo Tanzania ilimfurusha aliyekuwa rais wa nchi ya Uganda na majeshi yake Idd Amin Dada huko Kyaka mkoani Kagera, alikokuwa amelikalia kwa mabavu eneo hilo na kulitangaza kuwa himaya ya Uganda. Hii ni STV.